Wataalamu wa afya walitoa takwimu moja wakasema kwamba 60% ya watu katika maisha yao wameshawahi kuexperience kutokwa na damu puani, lakini 10% pekee ndio ambao wamekwenda kutafuta ushauri ama nasaha kwa wataalamu wa afya, lakini 1% pekee ndio ambao wao wamehitaji specialist au wamehitaji matibabu ambayo ni zaidi ya kuhusu hili tatizo. Kupitia kipindi hichi nitakufundisha nini maana ya kutoka damu puani ama epistaxis, vyanzo au chanzo cha kupata epistaxis, na pia nini cha kufanya au ni kwa namna gani unaweza kumsaidia mtu ambaye ameweza kutoka na damu puani, iwe nyumbani, barabarani, ukaweza kuokoa maisha yake. Karibu sana. Karibu tena, hii ni Success Path, each one teach one. Jina langu naitwa Israel Solomon Mungure, ni daktari by professional. Leo nimekuandalia somo zuri kuhusu hali ya kutoka na damu puani ama kwa Kiingereza unasema epistaxis, au kwa Kiingereza cha kawaida sana unasema nosebleed. Epistaxis ni ile hali ya kutokwa na damu puani ambapo mara nyingi husababishwa na kupasuka kwa blood vessels au mishipa midogo midogo ya damu ambayo ina supply kwenye damu. Na zipo sababu nyingi nyingi ambazo zinaweza kapelekea mtu akaweza kupata epistaxis. Epistaxis imegawanyika katika makundi mawili, anterior epistaxis au na posterior epistaxis. Ama kwa lugha rahisi kwamba anterior epistaxis ni ile chanzo cha mtu huyu kutoka damu puani huwa anatokana na sehemu ya mbele, na pia posterior epistaxis ni ile mtu chanzo cha kutoka damu yake puani inatokea sehemu ya nyuma, ambapo anterior epistaxis ni very very common. Hata tukiona watoto au vijana wa kawaida, ile mara nyingi ni wanaweza kupata anterior epistaxis, ni very very common. Lakini posterior epistaxis haitokei mara nyingi, lakini pia ikitokea huwa inahitaji matibabu ya juu sana au inahitaji matibabu ya uangalizi wa karibu sana. Na hizi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe ukawa unatoka damu puani. Ya kwanza kabisa wanasema local causes. Local causes, mfano mzuri ni kwamba dryness of the nose, kwamba pua yako inakuwa imekauka, na kama imekauka, kuna wakati mwingine kuna uchafu fulani ambao unauona, wakati unautoa kwa nguvu inaweza kusababisha ukaweza kutokwa na damu puani. Kingine unasema trauma. Trauma ni kama ajali au umegongwa na kitu kizito sehemu ya pua au idondokea pua, inaweza kusababisha ukaweza kupata epistaxis ama kutoka na damu puani. Sababu nyingine ni infection. Kuna infection mbalimbali ambazo zinashambulia sehemu ya pua. Kwa hiyo mtu akizipata anaweza akapata epistaxis ama kutokwa na damu puani. Sababu nyingine ni foreign bodies. Mfano mzuri ni watoto wadogo wakiwa wanacheza wanaingiza ingiza vitu kwenye pua, labda mahindi au marage, inaweza kusababishwa akapata epistaxis. Sababu nyingine ni atmospheric changes. Mfano hii ni kwa wapanda milima, wanakuwa wametoka kwenye low altitude wanaenda kwenye altitude ya juu zaidi. Kwa hiyo inaweza kapeleka akaweza kutokwa na damu puani. Pia yako magonjwa ambayo mtu akiwa nayo yanaweza akapelekea akawa anatokwa na damu puani. Mfano mzuri ni watu wenye shinikizo la damu au kwa Kiingereza wanasema hypertension. Mtu mwenye hypertension anaweza akapata tatizo la kutokwa na damu puani. Pia watu wenye magonjwa ya figo wanasema renal diseases, pia inaweza kupelekea akawa anatokwa na damu puani. Pia matatizo ya ini. Matatizo ya ini pia yanaweza kusababishwa mtu akawa anaweza kutokwa na damu puani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya vyanzo ama sababu ya nini au kwa nini mtu anaweza kutokwa na damu puani. Sasa nitakufundisha namna gani utaweza kumsaidia mtu, iwe rafiki yako, iwe ndugu yako, iwe dada yako pale nyumbani amepata tatizo, damu limetoka puani. Ni namna gani au mbinu gani uzifanye ili uweze kumsaidia? Jambo la kwanza, kama huyu mtu alikuwa amesimama, mwelekeze aweze kukaa chini, na akikaa chini hakikisha analaza kichwa chake kwa mbele. Hii kwa sababu gani? Watu wengi naonaga mtu akiwa anatoka na damu puani wanamwambia alaze kichwa nyuma. Hapana, ile ni hatari kabisa. Kwa sababu gani? Ile damu inaweza kapita kwenye koo ikampalia na ikamsababishia matatizo mengine. Kingine, wakati amekaa vile, mwelekeze aweze kubinya au kuibana pua yake kwa muda kama wa dakika 10. Abane pua yake kwa muda kama wa dakika 10 pale akiwa ameinamisha kichwa chini, na pia atakuwa anapumulia mdomo. Kwa hiyo akikaa kwa muda kama wa dakika 10, angalia tena kama anatoka, anaweza kabana tena pua yake kwa muda wa dakika 10. Na kama imekoma, na kama damu imekata ama bado haijakata, inabidi muwaishe hospitalini. Hizo ni baadhi ya mbinu ambazo ukizitumia zinaweza zikakusaidia sana Kuweza kutatua tatizo hili la kutoka na damu puani ukiwa nyumbani ama tatizo lolote likitokea sehemu yote. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Jina langu naitwa Israel Daktari. Usisahau kucomment, kulike, kushare ama kama kuna ugonjwa wote unataka nizungumzie, andika hapo chini then nitauzungumzia. Asanteni sana.